Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto na Dylan mtoto wao. Baada ya video hii hapa kuendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha Diamond Platnumz akimkubali mtoto wa Hamisa mwana wa Mobetto kwa mara ya kwanza. Kwa mara nyingine tena Diamond Platnumz ameweza kumkubali mtoto huyo wa Hamisa Mobetto, na wadau mbalimbali wameendelea kuizungumzia moja ya video hii ambayo Diamond Platnumz ameibua maswali mengi akisema kwamba anasikia mambo mengi sana kuhusu mtoto wa Mobetto, wengine wakidai ya kwamba hafanani naye, wengine wakidai ya kwamba anafanana na Billnass. Sasa moja ya video ambayo na mimi nimependa nikusogezeni Diamond Platnumz akiwa anazungumzia swala hili la mtoto wa Hamisa mwana wa Mobetto. Tuitazame moja ya video hii hapa, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wanaizungumzia nini moja ya video hii ambayo Diamond Platnumz amezua gumzo sana katika mitandao
Mengine yasikia ila na uchuna bwana, eti na mtoto Mobetto hatujafanana. Mengine yasikia ila na uchuna bwana, eti na mtoto Mobetto mimi na hatujafanana.
ya kijamii. Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo bana, Diamond Platnumz akiwa zake jukwaani akiwa na Dulla wa Makabila anakuambia ya kwamba amesikia mambo mengi sana kuhusu mtoto huyu wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan, kwamba kuna wengine wanadai ya kwamba hafanani naye, haendani naye, amepigwa na kitu kizito. Mambo ni mengi kweli kweli ambayo yanaendelea kuzungumziwa kuhusu mtoto huyu wa Diamond Platnumz na Hamisa mwana wa Mobetto, yani Dylan. Wengine wakidai ya kwamba mtoto huyu sio wa kwake, wengine wakisema kwamba mtoto huyu ni wa Diamond Platnumz. Je, kwa kuitazama video hiyo na kuisikiliza moja ya video hiyo, wewe unajibu gani? Je, mtoto ni wa Diamond Platnumz? Diamond Platnumz tu anatulisha matango poli au Diamond Platnumz amelishwa matango poli na Hamisa mwana wa Mobetto? Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini kwenye viwanja vya komenti baada ya video hii kuendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba anajua tu ila anajitiaga kutofahamu sifa hatujui si hatunajua ya kwamba anajua. Anakwambia Diamond Platnumz anajua ya kwamba huyu mtoto ni wa kwake, ila na huwa anajitoa tu wazimu, huwa anajizima data jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba anajua tu ila anajidanganyaga kuifuata sifa, hajui sifa inaua jamani. Akaweka emoji za kucheka. Ni kwamba Diamond Platnumz anajua ya kwamba Dylan ni mwanae, ila huwa anajidanganya na kuifuata sifa, hajui ya kwamba sifa inaua jamani. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ila wewe kiboko kweli kweli. Akaweka emoji za kucheka, umeenda kuleta na mziki kabisa jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba ila huyu mtoto wa Hamisa Mobetto ni mtoto wa Diamond Platnumz. Sema Diamond Platnumz anajitoa tu akili, anajizima data. Lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka akasema hatari sana bana. Lakini huyu akaja akasema kwamba this boy, akaweka emoji za kucheka. Lakini anayeumia ni mtoto jamani, hebu malizeni tofauti zenu. Kama sio mtoto wako, weka bayana, weka wazi kuwa huyu sio mwanangu, sio kuendelea kumuimba na kudai ya kwamba unasikia mengi. Kama unasikia, tupe majibu yake. Wanakwambia anayeumia ni mtoto na wala sio wazazi. Kama kuna tofauti ambazo wazazi wanazo, basi wakae waziweke pembeni ili waweze kumweka mtoto kwenye mazingira ambayo ni bora. Mtoto bora unaambiwa ni mtoto ambaye analelewa na pande zote mbili, analelewa na baba. Kuna malezi ya baba na mama, kuna malezi ya baba na kuna malezi ya mama. Yani kuna malezi ya baba na mama.
Ndo huwa mtoto anakuwa bora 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 zaidi. Walimwengu huwa wanadai hivyo kuwa mtoto akilelewa na baba tu au mtoto akilelewa na mama tu, kuna vitu anapunguza kwenye malezi, kuna vitu vitakuwa havipo sawa kwenye malezi, lakini akilelewa na baba na mama, mtoto huyo atakuwa bora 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 zaidi. Kwa hiyo wanadai ya kwamba kama kuna tofauti, kama kuna mambo ambayo hayako sawa, inapaswa wakae chini wayaweke sawa, ili mtoto alelewe na pande zote mbili kama walivyo wengine, kama alivyo mtoto kuna sometime watoto wa Diamond Platnumz na Zari wanatoka South wanakuja Bongo, baba anaishi nao, anacheza nao, anaruka nao, anaenjoy nao, lakini kuna mtoto wa Tanasha Donna anatoka Kenya anakuja Tanzania, baba atatembea naye, atazura naye, yani kiukweli anaenjoy. Mtoto huwa anabadilisha mawazo, anakuwa na mawazo ya mama, anakuwa na mawazo ya baba. Ndio maana unaambiwa mtoto aliye bora hulelewa na pande zote mbili, lakini kama mzazi hayupo mmoja, basi mtoto hatukatai kwamba atakuwa bora, lakini kuna vitu ambavyo atavimisi kiukweli kweli. Maoni ni mengi sana, hebu andika nayo maoni yako hapo chini. Subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.